Akihutubu katika kongamano la vijana katika kanisa la City Harvest mjini Webuye, askofu wa kanisa hilo Emmanuel Wakulinga amesema wameamua kuandaa kongamano hilo ili kuwaelimisha vijana dhidi ya madawa ya kulevya, mimba za utotoni na masuala mengine, huku akiwataka vijana kuwa makini wanapochagua kosi zao.
Kijana mzuri lazima aepukane na mambo ya drugs, mambo ya pombe, mambo ya leisure, na akaweze kukumbatia masomo. Hapa ndani tunafundisha vijana wetu jinsi ya kuchagua careers, and it is because kuna viongozi waliowakalisha chini wakasema chagua kosi hii, wako karibu na wazazi wao, wanachunguza huwa ana flow kwa sekta gani, anaendesha, anatengeneza aeroplane au magari hapa, anachukua makanika au anaenda kusomea kuwa pilot. And exactly this is what we are teaching. Vijana wamefurahi sana, and I want to believe that after this conference vijana wetu wanaenda kuchagua subject zao vizuri, and we are going to have pilots, we are going to have engineers, we are going to have powerful people in the society. This is the aim of this conference. We are discipling, we are mentoring.
Aidha, Wakulinga amewarai vijana kuwa makini na utumizi wa mitandao ya kijamii, huku akidai ina umuhimu lakini isipotumiwa vyema inaweza kuharibu vijana.
Social media ina uzuri wake, inasababisha kwamba communication yetu inakuwa rahisi, and we appreciate. Watu wanaweza kukosa hata kubeba Biblia kwa mkono, Biblia inaweza kuwa kwa simu, but it also has the bad side, the bad effect. For example, watu wanamalizia muda wao mwingi katika mitandao, wanaenda mpaka kuangalia picha ambazo hazina maana, the pornography, and it causes even these younger people kupotoka. Tunashauri ya kwamba please, watoto wachanga ambao wako maybe in primary, they should not access to social media. Wacha angalau wakakue, washauriwe, ili wanapoitumia they only use it on the positive side, because ina madhara yake. Watu wanagundua vitu vingi ambavyo vinakuja kuathiri future yao. Tunatoa ushauri ya kwamba they should not be exposed so much on the social media. Mambo ya kumekuja na inaitwa nini? TikTok. TikTok, please, they should not take so much their time into it because it has a negative influence.
Vilevile, vijana waliohudhuria kongamano hilo wanasema limekuwa la umuhimu na kuyarai makanisa mengine kuiga mfano huo.
Youth wetu wangekuwa wako katika mambo ya ulevi, kutumia drugs and stuff. But asante sana wazazi kwa kuwaruhusu wakaweze kuwa pamoja na sisi. Pia naweza ku encourage other churches wakaweze kuwa na kongamano kama hizi kwa sababu zinasaidia youth.
Sisi kama vijana pia tunataka kusonga mbele both spiritually and talent.
Nikiripotia runinga ya Balozi, jina langu ni Fortune Mlemi.